Aliyekuwa gavana wa Kiambu, Waititu, amekimbizwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kutokana na matatizo ya shinikizo la damu. Hii inakuja siku moja tu baada ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 12 jela au kulipa faini ya shilingi milioni nukta hamsini na mbili tano kufuatia kutiwa hatiani katika kesi ya ufisadi wa shilingi milioni 588. Katika hukumu iliyotolewa katika mahakama ya Milimani siku ya Alhamisi, Waititu pia alizuiwa kugombea wadhifa wowote wa kisiasa kwa kipindi cha miaka 7. Alishtakiwa pamoja na mkewe Susan Ndung'u ambaye alipokea adhabu ya kifungo cha mwaka mmoja jela au kulipa faini ya KSh 500,000. Mahakama iliwatia hatiani kwa mashtaka yanayohusiana na ufisadi lakini ikawafutia mashtaka matatu ya utakatishaji fedha. Mshitakiwa mwenzao, mkurugenzi wa Testimony Enterprises Limited, Charles Chege, pia alipigwa faini ya shilingi milioni 295 au kutumikia kifungo cha miaka 9 jela. Beth Wangeci, mkurugenzi wa pili wa Testimony Enterprises Limited, naye alitozwa faini ya shilingi milioni 1 au kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela.